Kama wanafunzi wa Kristo, kamata daftari lako na peni, andika kichwa cha ujumbe kinachosema, sijui niwekeje, lakini hivyo kadri Roho Mtakatifu atakaposema na wewe pia, lakini faida au umuhimu wa kuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Umuhimu au faida ya kuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Naposema umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, faida ya uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Haleluya. Faida au umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Andika pamoja nami kitabu kile cha Mathayo 14 mstari ule wa 22 mpaka wa 27. Mathayo 14 22 27, Luka 8 22 mpaka 25. Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka wa 27 na ile Luka 8 22 mpaka 25. Na lile andiko ambalo mchungaji alikuwa analitafuta muda ule la Wagerasi ni katika Mathayo 8 na kuanzia mstari wa 26 wa 28 pale utaikuta. Amina. Inapatikana pia kwenye Mathayo 8. Lakini tunachojifunza mchana wa leo Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka wa 27. Nitasoma. Haleluya. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Luka 8 mstari wa 22 mpaka wa 25. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ujumbe nimesema faida. Amen. Amen. Au umuhimu wa kuwepo kwa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, au uwepo wa Yesu kwenye maisha yako. Habari tulizozisoma katika kitabu cha Injili, vitabu viwili vya Injili, Mathayo pamoja na Luka, ni habari kama zinafanana kabisa kwa pamoja. Haleluya. Lakini zina utofauti mkubwa. Nataka ugundue kitu mchana wa leo. Haleluya. Ni habari kama zinashabiana. Yaani unaweza ukaweka kama kichwa kimoja vile, unaweza ukapata kichwa kimoja cha somo. Haleluya. Ni kama habari ambazo zinafanana sana. Ni habari ambazo Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Walikuwa ng'ambo ya ziwa. Wakati ametoka kuwalisha makutano, wamekula wamesaza, mikate mitano na samaki wawili.
Wamekula wameshiba. Biblia inasema ikafika jioni. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 14, Yesu akasema, mwambie jirani yako, Yesu akasema. Yesu akasema. Ni muhimu sana mpendwa kuwa na uwepo wa Yesu au Mungu kwenye maisha yako. Maana napozungumza uwepo wa Mungu au wa Yesu kwenye maisha yako, tusichukulie sasa wale watu wa dini, tunaelewana? Amen. Nayezungumzia Yesu hapa ni Yesu anayesema na Yesu anayetoa majibu. Haleluya. Uwepo wa Yesu anayesema na Yesu anayetoa majibu kwenye maisha yako. Maana kuna mayesu wengi, haleluya. Kuna wengine wanamvaga Yesu, wanaamini Yesu ananing'inia kwenye vifua vyao. Kuna mahali wanaamini Yesu yuko, wanaenda wanapiga magoti pale. Kuna mahali wakiangalia msalaba hivi anapata picha ya Yesu yuko pale. Haleluya. Na maanisha Yesu anayesema na Yesu anayeleta majibu kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Uwepo wake ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Maana anapokuwepo kwenye maisha yako hatakaa kimya kama wale wengine ambao wanakwenda hawajawahi kusema kitu kwenye maisha yao. Ndio maana maisha yao kila siku hayana mabadiliko. Maana Yesu anayemwabudu hajawahi kusema kitu. Sisi Yesu tunayemwabudu huwa anasema, na anaposema kuna kuwa na shwari kuu kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema na wanafunzi wake. Neno walisema, akasema tuvuke kwenda ng'ambo kwenye habari ya Mathayo. Lakini akasema na tuvuke twende ng'ambo, lakini anaamuru wanafunzi waende peke yao. Haleluya. Ni habari zinafanana lakini ina vitu tofauti ndani yake. Hii habari ya Mathayo 14, hawa wanafunzi wanakwenda kwenye chombo pekee yao. Yesu akawaaga makutano, akawaaga wanafunzi, akawaambia pandeni chomboni, nendeni, mimi nitawakuta. Wanafunzi wakatangulia, wakaenda, wakapanda chombo. Biblia inasema ilipofika zamu ya usiku wa manane, upepo ukaja mkali, upepo wa mbisho, chombo kikapigwa, chombo kikataka kuzama, kukawa na hatari. Yesu angali kule mlimani anaomba peke yake, wanafunzi wako katikati ya maji peke yao. Yesu akaona hakika ya kwamba kuna tufani inaendelea katikati ya wanafunzi wangu, kwa sababu nilisema hapa Ijumaa kwenye mkesha, Mungu anataka neno lake apate kulitimiza. Yesu anayesema kwenye maisha yako hata acha neno lake lipotee bure, hata acha neno lake aone kwenye kinywa chake lipite. Yesu akasema, niliwaambia wanafunzi waende, niliyewaambia wanafunzi waende pale chomboni ni mimi, nikawaacha waende peke yao, mimi nikabaki huku. Kwa sababu Yesu ndiye aliyewaambia waende, neno lake likamfunga. Akaona wanafunzi wanapata shida kwenye chombo usiku wa manane, akasema nitakwenda niwafuate. Yesu, kulikuwa hakuna chombo, na nipenda nisome kwa sababu Yesu hakuwahi kutishwa na mazingira. Kulikuwa hakuna chombo cha kumbeba cha Yesu kuwafikia wanafunzi wake katikati ya maji, lakini aliona tabu inayowapata wanafunzi, akaona nitakwenda, mazingira sina ya kubeba kwenye chombo. Akayaamuru maji aliyoyasema yawepo, maana kwa kinywa chake alitamka maji yawepo, yakawepo. Akayaambia maji, sikiliza, kuna wanafunzi wangu wamekwenda, wako katikati, chombo kinawapiga, wako kwenye hatari, utageuka unibebe. Akatembea juu ya maji, akawapata wanafunzi wake, maana kabla hawajapanda kwenye chombo Yesu alisema neno, nendeni, na akaiambia lake akataka litimie, maana akusema nendeni mkaangamie kwenye maji. Haleluya. Biblia inasema alipofika wanafunzi wake, sababu ilikuwa ni usiku, inaposema zamu ya tatu na ya nne kwenye mida hiyo saa 8 saa 9 hapo, haleluya, usiku ulioendelea. Kumbuka wametoka ng'ambo jioni, jioni tunasema saa 12 hapo ndio wametoka kwenye usiku wa manane, katikati ya maji. Safari ilikuwa ndefu wapendwa, ya masaa yasiyopungua karibia 8, 9, 10 ndani ya maji. Yesu akaenda akatembea, akawakuta wanafunzi. Walipoona wakaona kama kivuli, wakaona kama huu ni mzuka unatembea juu ya maji, wakawa na hofu. Lakini Yesu akawaambia, msiogope, jipeni moyo, ni mimi. Msiogope, jipeni moyo, ni mimi. Maana mimi ndiye niliyewaambia mvuke mwende ng'ambo. Najua njiani imeinuka majaribu yanataka kuzuia safari yenu msifike, lakini niko niliyesema muende, na Ajili ya hiyo habari. Haleluya. Habari tuliyoisoma ya kitabu cha Luka sura ya 8 ni habari ambayo pia kama zinafanana, lakini hapa kuna jambo lingine la tofauti. Yesu anawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo. Wakati wanakwenda safari, Yesu hakubaki ng'ambo, alikwenda nao pamoja chomboni. Wanafunzi hawakuwa peke yao tena, walikuwa na Yesu ndani ya chombo. Safari ikaanza, safari ikaendelea, kufika katikati tena, oh, majaribu yakainuka, vita ikainuka, oh, kila tabu zikainuka katikati ya safari ya wanafunzi pamoja na Yesu. Yesu ndiye alikuwa amelala, Biblia inasema, lakini alikuwa ndani ya chombo, lakini alilala usingizi, na wanafunzi wakagundua uwepo wa Yesu kwenye safari yetu ni wa muhimu sana, hata kama amelala, lakini ni mradi yupo, na yeye ndiye aliyesema twende ng'ambo, tutamwamsha. Wakamwamsha, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, amka, huoni kama tunaangamia? Na Yesu akaamka, akaukemea upepo, kukawa shwari kuu. Akarudi akawaangalia, akawaambia, enyi wenye imani haba. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa anayesikia mchana wa leo, uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu kwenye maisha yako ni wa muhimu sana kwenye safari yako ya hapa duniani mpaka kuelekea mbinguni. Maana pasipo uwepo wake, mpendwa, njiani mawimbi ni mengi, kukatishwa tamaa ni kwingi, kurudishwa nyuma ni kwingi. Shetani anajipanga kila kukicha hakikisha utoboi kwenda ng'ambo yako na safari yako kama Yesu hayupo. Na kama Yesu hayupo, mpendwa, ni hasara. Ndio natamani kukwambia mchana wa leo, tamani kuwa na urafiki na Yesu kwenye maisha yako. Anapokuwa rafiki na wewe kwenye maisha yako, hata nyamaza kwenye maisha yako. Safari yako ya maisha kila siku atakwambia, mwanangu, hapa usifanye, hapa usipite, kwa neno langu fanya hivi, kwa neno langu nenda hivi. Na ukiwa mtu wa kuisikia sauti ya Mungu utakuwa salama. Haleluya, haleluya. Adui siku zote halali kwa ajili yetu wapendwa, wala asinzii kwa ajili yako. Kila siku ni majaribu. Utakosa kwenye hili, atakutegea hili, atakutegea ikikosa hapa, anakusubiria pale. Hachoki mpaka umemaliza safari yako ya maisha haya. Kama huna Yesu kwenye maisha yako, nazungumza Yesu anayesema. Haleluya. Yesu asiyenyamaza, Yesu anayetoa majibu hata katikati ya majaribu, hata katikati ya upepo wa mbisho. Umefika mbona kama hapa ndio ninakwisha, nimekata tamaa. Anakuja kwa mwanangu, jipe moyo, niko pamoja nawe nikuokoe, sitakuacha hata ukamilifu wa dahari. Usiogope, usibabaike mazingira unayoyaona, niko pamoja na wewe nikuokoe. Huo ndio uwepo wa Yesu tunautaka kwenye maisha yetu. Haleluya. Unajua, unapokuwa na Yesu na uwepo wake kwenye maisha yako mpendwa, hutishwi na chochote, hubabaishwi na chochote, iwe uchi, iwe njaa, iwe jua, iwe mvua, uwe upepo wa mbisho, uwe wa kisulisuli, hakuna mazingira yanaweza yakakubabaisha. Najua ni kwenye safari yangu, najua haya hayana budi kuwako, lakini najua Yesu yuko. Hata kama mnaona amenyamaza, lakini najua yuko. Nikienda nikamwambia Baba, amka nione mtoto wako, angalia wanavyonidhihaki, angalia wanavyonicheka, angalia wananiona nimeshindwa. Yesu atainuka kwa ajili yako. Yesu atainuka kwa ajili yako. Acha wamuone leo amelala, lakini ni mradi unaye kwenye maisha yako, hata kuacha uangamie, hata kuacha upotee, hata kuacha upotee mpendwa, ili mradi una Yesu anayesema kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 utakutana na habari ya vijana fulani watatu. Haleluya, amen. Hawa vijana walijua Yesu anayemwamini. Haleluya, Mungu anayemwamini. Nebukadneza akatengeneza na sanamu ya kumwabudu. Amina. Hawa Cha Danieli sura ya 3 utaikuta pale, soma tu yote utapata na kitu kizuri pale kwa wakati wako. Biblia inasema wakati Daniel, Meshaki na Abednego wanaambiwa wasujudu juu ya sanamu ya Nebukadneza, wakamwambia sikiliza mfalme, hatuna shida wala mashaka. Tunajua kwenye safari yetu ya kuelekea ng'ambo yetu, tunajua tunapita katikati ni bahari, tunajua umeinuka upepo wa mbisho, unataka utukatishie hapa, lakini sikiliza, lazima tutoboe kwenda ng'ambo, maana tuliye naye tunajua tuna Mungu aliye hai, Mungu anayesema, ambaye si Mungu wa wafu. Wakamwambia sikiliza Nebukadneza, hatutapiga goti kusujudia sanamu yako ng'o. Tunaye Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa na huo moto, na hata kama hakutuokoa, hata kama hakufanya, hata kama hakusema, hatupigi goti ng'o kwa miungu yako, hatuabudu sanamu lako. Wakamwambia sikiliza, unazungumza nini mbele ya mfalme? Unaijua sababu sasa tuko tayari kwa chochote. Walio na Yesu aliye hai kwenye maisha yao, hata kufa wako tayari kufa, wako tayari hata kupoteza uhai. Wanajua kesho yetu sio ya kawaida, maana tunajua tuna maisha baada ya haya, hatutishwi na vya muda. Wakamwambia mfalme, sikiliza, usitutishe, usituogopeshe. Haleluya. Biblia inasema Nebukadneza akaghadhibika, akajaa ghadhabu. Nyinyi watoto wadogo nimewachukua mwenyewe utumwani, alafu nimewapa chakula changu, mkakae kwenye jumba langu la kifalme, nikawatunza, nikawafundisha na elimu yangu ya Kaldayo, alafu leo kuja kuniambia mpigii magoti sanamu niliyotengeneza. Wakamwambia yani hiyo hapana, sahau. Akamwambia sasa sikilizeni, andaeni tanuri ya moto, chochea mara 7 ili watupwe. Sikiliza, muda wote usifikiri Yesu alikuwa haoni. Yesu alikuwa anaona yanayoendelea, amekaa anaangalia wale vijana wanavyopambana katikati ya bahari yao, wanapambana, majaribu yameinuka. Yesu amekaa kama vile amenyamaza. Haleluya, kama vile amenyamaza. Vijana wanapambana, wanasema hatupigi goti. Yaani upepo umeinuka wa bisho na Nebukadneza kama bahari imetifuka. Wakamwambia we chochea, chochea. Moto mara 7 wakachochewa, wakakamatwa, wakafungwa miguu na mikono, wakachukuliwa wanajeshi, wakaambia watupeni kwenye moto. Biblia inasema wakati wale wanajeshi waliokamata Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa wamewafunga kwa kamba, wanawatupa kwenye tanuri ya moto. Naomba nikwambie mpendwa, faida ya uwepo wa Mungu au Yesu kwenye maisha yako. Oh, Biblia inasema wakati wale maskari wanawatupa, moto ukawalamba hata wakuonekana kama kulikuwa kuna watu wa design yao. Biblia inasema wakati wanawaandaa kuwatupa ndani ya moto wale vijana watatu, oh, Biblia inasema, mimi napenda kusema pale pale Yesu ambaye alisema mimi ni moto ulao. Haleluya! Yeye ni moto ulao. Yeye niko ambaye niko. Yeye ambaye anaweza kuwa vyovyote vile kwa mazingira yoyote. Yesu akatokea kama moto ulao, akamwambia nimetangulia ndani ya moto wanangu, na wasubiri, na wasubiri, na wasubiri. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa ndani ya moto. Moto ulao wamekaa, ameulamba moto, amenyamaza. Vijana wametupwa, wanastarehe.
Kuzuie na madhara ya kila namna. Shetani amejipanga azuru maisha yako kwa majaribu, akukatishe tamaa, lakini naomba nikwambie, hata kama huoni Yesu amesema, hata kama huoni Yesu amefanya, usifikiri haoni, usifikiri haoni mpendwa. Yesu anaona, anaangalia uvumilivu wako, anaangalia imani yako kwake, anaangalia subira yako kwake. Alafu dakika za mwisho, wakati watu wamepana, ndio unaishia, ndio mwanamume anatokeza, ndio mwanamume anatokeza, anamwambia niko, niko, niko. Wakati mnaona anatokea kule, mnaona kama yuko peke yake, mnaona kama ataishia pale njia panda ya kwa Mangala. Ninamsubiri mkarabati, maana niko hapa kwa ajili yake, hatapotea, hatapotea. Huyo ndiye Yesu ambaye natamani utamani awapo kwenye maisha yako kila dakika, kila sekunde, ambaye yeye ni mwaminifu. Haleluya, haleluya. Leo tuna Wakristo fulani waogaoga sana, kijaribu kidogo yuko tayari, anapeleka kusema mchungaji, yaani unakubali kumwacha Yesu kwa viazi vilivyotiwa kwenye mafuta ya lita shilingi 4,000, kikawekwa kwenye kabati, kinauzwa sahani buku 2, unaacha Yesu. Haleluya, haleluya. Viazi tena vya shilingi 2,000 ni fungu la 500, vikamenywa vikatiwa kwenye mafuta, hata lita moja hayafiki ukiaweka mafuta ya buku umekula, lakini ukiona amewekwa pale kwenye kioo na kile kakidari chao kwanza unakiweka kwenye mafuta ili kitutumke kidogo, unakiona kimejaajaa, kuku mwenyewe mwezi hajafikisha, amekuzwa kwa madawa. Haleluya! Anakufanya unamweka sasa, unamweka mwamba, mwamba, unamshusha mwamba pembeni kwa jinsi ya shilingi 2,000 na kidari cha buku 2, halafu unamwacha Yesu. Kuna watu wawali walikuwa tayari kwa moto uliochochewa mara 7. Haleluya! Kuna watu walikuwa wako tayari kwa moto uliochochewa mara 7. Ziki ulionayo haijafikia moto uliochochewa tanuru mara 7. Tabu unayopitia leo haijafikia moto uliochochewa mara 7. Mbona bado hapajachochewa? Haleluya, haleluya. Umuhimu ni uwepo wake kwenye maisha yako. Haleluya. Maana ni hasara, ni hasara kutembea kwenye maisha yako bila uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bila Yesu kuwa kwenye maisha yako ni hasara. Haleluya, ni hasara mpendwa. Sasa pata picha, wanafunzi wangeondoka vile. Amen. Wanafunzi wangeondoka vile, alafu Yesu hakusema. Amen. Yesu hakusema, alafu wameenda wenyewe, alafu kimewakuta kilichowakuta njiani, msaada ungetoka wapi? Msaada ungetoka wapi? Amen. Kwa sababu walikuwa na Yesu kwenye maisha yao. Hata kama aliwaambia nendeni, wakaenda wenyewe, lakini bado aliyesema waende ni Yesu mwenyewe, ili mgharimu awafate. Haleluya. Ili mgharimu awafate. Sasa pata picha, huna uwepo wa Yesu kwenye maisha yako, huna urafiki na Yesu kwenye maisha yako, unakwenda mwenyewe, sio kwa yeye amesema. Kitakachokukuta njiani, umekwenda na maji. Haleluya. Umekwenda na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekwenda na maji. Lakini naomba nikwambie mpendwa, walio na Yesu Kristo hawatishwi na mazingira. Iwe njaa, iwe dhiki, ije tabu. Kwenye kubarikiwa Yesu ni Bwana. Kwenye kunenwa vibaya Yesu ni Bwana. Kwenye kushushwa chini Yesu ni Bwana. Wacha wazungumze watakavyozungumza. Maana kwenda kwa Yesu sio tambarare. Kuna watu wakaimba wakasema kwa Yesu tambarare, sio tambarare. Kuna upepo wa mwisho hata kama Yesu yupo. Hata kama Yesu yupo kuna upepo wa mwisho. Haleluya. Hata kama Yesu yupo majaribu hayakomi. Hata kama Yesu yupo, naomba nikwambie kulala njaa kupo. Hata kama Yesu yupo kuishiwa kupo. Cha muhimu ni yule uwepo wake watosha.
Chochote. Ni heri ukapoteza vyote, lakini uwepo wa Yesu usipotee kwenye maisha yako.
Amina.
Maana ukiwa nao huo, wewe ni kila kitu.
Amina.
Poteza vyote mpendwa, poteza vyote.
Amina. Amina.
Usitamani kupoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana ni sawa na kwenda nini? Juzi nikawa tunaangalia kitu moja hizi utani unaoendelea huu kwenye hii masuala ya mpira kuhusu Yanga na Simba. Na shabiki mmoja wa Simba anatuma anasema, kweli sisi tumetoka patupu. Yaani sisi mwaka huu kila kitu patupu. Akasema sisi Simba ni sana kulisimamisha gunia afu nataka lisimame. Gunia ambalo halina kitu. Amen? Yaani gunia tupu alisimamisha kwa nataka lifanyeje? Lisimame. Na sisi bila uwepo wa Mungu kwenye ni sawa na gunia tupu, unalazimisha lisimame, halitakaa litasimama.
Amina.
Gunia lilisimama inatakiwa liwe limesimama liwe lina vitu ndani.
Amina.
Na sisi ili tusimame, lazima uwepo wa Mungu uwepo kwenye maisha yetu. Ndio ambao unaweza kutusaidia kupita kwenye mazingira na hali yoyote. Ndio nikafika mahali Daudi ambaye alifika mahali Daudi akafika akasema, natamani kuwa bawaba nyumbani mwa Bwana. Anasema nikae uweponi mwako, nizitafakari fadhili zako, maana alijua thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Akafika mahali akasema nijapopita, naam nijapopita. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana najua Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji, maana umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kimefurika. Daudi anazungumza hayo maneno mpendwa, akiwa kwenye mazingira magumu. Anachoona mbele yake ni mauti, anachoona mbele yake ni misiba, amekata tamaa, haoni mbele, lakini alichojivunia nacho ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Anamwambia ijapokuwa nitapita. Na wapendwa, sisi na Kristo kwenye majaribu hatukai, tunapita.
Amina.
Kwenye magumu hatukai, tunapita.
Amina.
Kwenye kusema vibaya hatukai, tunapita.
Amina.
Kwenye kuwa duni hatukai, tunapita.
Amina.
Kwenye kukosa sio sehemu yetu, tunapita.
Amina.
Maana tunaye Bwana ambaye yuko pamoja nasi, tutapita pamoja naye katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hata tuacha wala hata tupungukia.
Amina.
Gongo lake na fimbo yake viko vitufariji.
Amina.
Uwepo wake ni wa muhimu. Unapopita kwenye mambo magumu, yuko akufariji. Anakwambia mwanangu, niko na wewe, sitakuacha. Unatiwa moyo unapoiona kesho yako yenye baraka. Unajua wewe kipindi ni kwa muda tu, wewe jaribu ni kwa muda, ninakupa muda. Napenda pia habari ya kina Danieli, wakati wameambiwa wakatafsiri ndoto ya mfalme, Biblia inasema wakaitwa watabiri. Haleluya. Wakaitwa watabiri wakamtafsiria mfalme ndoto, wakaenda watabiri. Biblia inasema wale watu wakakosea. Mfalme akawaambia kinachofuata baada ya kesho yake ni nini? Wote mauti. Wale wa nini? Wanasema watabiri, ndio watabiri, sio wasoma nyota, watabiri hivyo. Amina. Mfalme akasema wanatakiwa wote kufanyaje? Kuuawa. Kina Danieli wakasikia. Biblia inasema Danieli akaenda, ambaye najua na wewe nawe ni mmoja wapo hutapona. Amen. Maana amri imetoka kwa mfalme. Akaenda. Danieli akajibu akamwambia, mwambie mfalme anipe muda. Haleluya. Anipe muda. Danieli akamwambia anipe muda nitamrudia. Haleluya. Ninakwenda niulize kwa Mungu wangu. Mwambieni mfalme asifadhaike. Hamtakufa, hamtaangamia, nipeni muda niende nikamlingane Bwana anayesema, anayetoa majibu. Nikirudi huko, oh, mauti iliyotangaziwa haitakuwepo tena. Oh, iambie tabu yako, jaribu lako, nakupa muda, maana nikienda kwa Mungu wangu anayetoa majibu, aliye daraja atanivusha. Sitabaki hapa milele, sitakaa hapa kamwe. Wewe ni wa Mchezo kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ni muhimu kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Ni muhimu mno uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu Kristo aliye hai kwenye maisha yako ni kila kitu. Ni zaidi ya ma PhD na ma masters. Ni zaidi ya kuwa na mamilioni ya pesa pale benki. Ni zaidi ya kuwa na kumiliki magorofa. Ni zaidi ya kumiliki magari pale. Una gari, let's say una gari la bei rahisi kwenye yadi yako ya magari hapo nyumbani kwako la milioni 100. Lakini uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni zaidi. Ni zaidi mpendwa. Ni zaidi ya unachokiona, zaidi ya ndizi nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uwepo wa Yesu kwenye maisha yako ni zaidi ya chipsi kuku. Usikuondolee, usitamani chochote kikuondolee thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Maana hakifikii hiyo thamani. Haifikii thamani ya mwanamume yoyote. Yoyote mwenye kukwambia achana na Yesu, nitakupa 1 2 3, naomba nikwambie ni vya muda. Havifikii thamani ya mwanamke yoyote. Havifikii awe na macho kama mbuni, awe na miguu kama tembo. Haifikii thamani ya Yesu kwenye maisha yako. Maana na macho yake kama mbuni, iko siku atakuacha, iko siku atakwenda, iko siku utabaki mwenyewe. Lakini Yesu yuko pamoja na wewe leo mpaka uzima wa milele. Hatakuacha mpendwa. Utakuwa mume mzuri anayekupenda leo, atakufanya uache uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna mahali utaumwa, utakuwa kwenye kona, utalala Mloganzila mwenyewe, yuko nyumbani anakula ugali. Haleluya. Utakaa ICU mwenyewe, yuko huko hapana maisha yake kutafuta pesa, lakini Yesu ukiwa Mloganzila yupo. Wewe utakapokuwa kokote yuko, kokote utakapokuwa yuko mpendwa. Yeye ndio muhimu sana kwenye maisha yako kuliko chochote unachoweza kukiona. Chochote unaweza kufanya kikaondoa thamani yake kwenye maisha yako hakuna. Usidanganyike, usidanganywe, maana ni zaidi ya vyote. Yesu ni zaidi ya yote. Yesu ni mtoshelevu. Ukimpata yeye umepata vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Haleluya, haleluya. Wakati wengine walali, wewe unalala. Wakati wengine wanaweseka, maana hela zimekuwa nyingi, anawaza muda wote kuibiwa. Wewe basi hata hela ya kula huna, wewe ukiandaa basi unamtukuza Mungu. Mungu nakushukuru. Lakini kuna mtu ana milioni ya hela halali. Haleluya. Halali. Anawaza tu leo hivi, hata kama nimeingiza milioni 10 hapa nitakuwa nimepigwa. Amani hakuna. Lakini uliye na Yesu mpendwa, wewe ni mtoshelevu mno. Ugali na tembele unashushia na maji hata kama ya chamofu. Unaambia Bwana nakushukuru, maana hukuniacha nilale njaa. Wewe umenipa ugali nimekula. Haleluya. Hey. Ambia Mungu nakushukuru hata kwa kande ambalo halina mafuta. Umenipa nimekula. Maana Mungu wetu ni mtoshelevu. Ukiwa na Mungu Bwana anakufanya unakuwa mtoshelevu hata kwa kidogo, hata kwa vichache unakuwa mtoshelevu. Ambia Mungu nakushukuru, maana uwepo wako umenifunika. Wakati watu wanakuona yani, lakini unajiona, unajua Biblia inasema kwamba yani sisi yani wanavyotuchukulia, haleluya, lakini na Mungu anavyotuangalia ni vitu sita tofauti. Maana tumefunikwa na uwepo wa Mungu, sio kwa kawaida. Yaani tungali kila tunakopita mbona tuona duni, lakini tu matajiri mno wa ufalme wa Mungu. Haleluya! Tu matajiri mno. Hawajui yakini kwa maombi yako ambayo hupati hata chakula cha milo miwili kwa siku, Bwana, naomba kumbuka taifa langu. Ni maombi yako yeye kule ananeemeka. Haleluya! Wewe ndio wa muhimu, wewe ndio wa muhimu, kwa sababu una uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya! Usijidharau, usijione duni. Tamani kuwa na uwepo wa Mungu tu kwenye maisha yako wa kutosha. Huo unakutosha, huhitaji kingine chochote, vingine ni ziada, maana hivyo ni vya kitambo, ni vya muda. Leo vipo, kesho havipo. Haleluya! Ni vya kitambo, ni vya muda, ila Yesu wetu wa milele adumu milele, yuko leo, kesho na hata milele. Amekwenda kutuandalia makao, atarudi atuchukue tena, ili alipo na sisi tuwepo. Kuna mtu wa muhimu kwenye maisha yetu kama huyu, eh? Haleluya! Waliotupenda walioenda wamerudi, waliotupenda waliokwenda wamerudi, hata mmoja amerudi. Lakini tunamtegemea, tunamtumainia mtu mmoja aliyetupenda, aliyekubali kuacha enzi na mamlaka kwa ajili yetu, akatufanya tuwe watoshelevu wa kila namna, akasema nakwenda, lakini sitawaacha yatima, sitawaacha peke yenu, nitawaletea msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho Mtakatifu. Tunapokuwa pamoja naye na Yesu Kristo anayetuombea mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, anatufanya tunakuwa watoshelevu. Wenye sifa ya kuombewa na Yesu ni mimi na wewe, eh? Ujione kwamba wewe ni wa thamani. Yaani ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi akiwaombea watakatifu. Yaani wewe unaomba, lakini Yesu anaomba kwa ajili yako. Ni wa thamani sana kwenye maisha yako, sio kitu cha kukipoteza ovyo ovyo. Poteza mume, poteza mke, poteza watoto, poteza kazi, poteza ndugu, poteza mamilioni ya fedha. Usipoteze uwepo wa Yesu kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Haleluya.